لما الكريم يغني. يا رب تجمعني أنا والسامعين في وسط أهل الجنة متجمعين متونسين بالنبي قولوا أمين. يا رب تجمعني أنا والسامعين في وسط أهل الجنة متجمعين متونسين بالنبي قولوا أمين. آمين.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq, al-khatim lima sabaq, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tukiendelea na kukumbushana sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi, sifa ambazo zinahitajika kwa kila Muislamu ajipambe nazo akiwa hapa hapa ndani ya dunia, ili kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala awe ni miongoni mwa wale ambao watafaulu na watafuzu kupata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sifa za watu wa peponi ama miongoni mwa sababu ambazo zinamuingiza Muislamu peponi ni katika hadithi hii ambayo kwamba tutaisoma kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر: أنا. فقال عليه الصلاة والسلام: فمن تبع منكم اليوم جنازة؟ فقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه: أنا. فقال عليه الصلاة والسلام: فمن أطعم منكم اليوم مسكينا؟ فقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه: أنا. فقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: فمن زار منكم اليوم مريضا؟ فقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه: أنا. فقال عليه الصلاة والسلام: ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة. Hadithi hii kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu atueleza mkusanyiko wa mambo ambayo aliyataja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kwamba mambo haya yoyote ambaye kwamba yatakusanyika kwake, basi mtu kama huyu huwa pepo imemwajibikia, yani imekuwa mtu kama huyu ni lazima aingie peponi. Hadithi yenyewe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuswali swala ya asubuhi katika msikiti wake mtukufu, wakiwa masahaba ndio maamuma wake, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aligeuka akiwauliza masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim, akiuliza man asbaha minkum alyawma saima, ni nani katika nyinyi ambaye ameamka akiwa amefunga? Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ambaye ni wa kwanza katika almubashiruna biljanna, akainua mkono radhiallahu ta'ala anhu wa ardah akisema, ana ya Rasulullah, mimi nimeamka hali ya kuwa nina saumu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akauliza tena, faman tabi'a minkum alyawma janazatan, na ni nani katika nyinyi ambaye leo amefuata au ameshindikiza janaza? Faqala Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu, ana ya Rasulullah. Vile vile Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa ardaha akasema, mimi ya Rasulullah leo nimefuata janaza. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akauliza tena kwamba faman at'ama minkum al-yawma miskina, na ni nani katika nyinyi ambaye leo amelisha maskini? Faqala Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu, ana. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq Radhiallahu ta'ala anhu vile vile akasema ni mimi ya Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akauliza tena swala la nne, faman aada minkum alyawma marida, ni nani katika nyinyi ambaye leo vile vile amezuru mgonjwa? Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasema ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah leo nimezuru mgonjwa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alilokuwa amelikusudia katika masuala haya ni kuwapa masahaba bishara au sababu miongoni mwa bishara au miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kumpelekea Muislamu kuwa yeye ni miongoni mwa watu wa peponi. Pamoja na kuwa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu yeye alikuwa ni katika wale ambao kwamba tayari wamebashiriwa pepo katika masahaba 10 ambao kwamba ni maalum. Lakini kuthibitisha kwamba Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa yeye ni wa mwanzo, ni wa namba wa kwanza au namba ya kwanza katika wale ambao kwamba wamestahiki kuingia peponi, ikawa zile bishara zote yeye amezifanya. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawaeleza masahaba akawaambia kwamba majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, mambo haya ambayo kwamba nimeyauliza, mambo haya ambayo kwamba nimewaeleza hayotokusanyika kwa mtu yoyote isipokuwa mtu kama huyu atakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Radhiallahu an ashabi rasulillahi ajma'in. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu siku hiyo vile vile alikuwa ni miongoni au alikuwa ni mtu wa pekee ambaye kwamba faza bil bishara, alifaulu kupata bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama mwanzo wa siku yake. Katika hadithi hii twapata mafunzo ya kwamba mambo yanayompelekea Muislamu kuingia peponi au sifa za watu wa peponi ni sifa nyingi sana, lakini kuna mambo fulani ambayo kwamba kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, majtama'na fi mri'in, kuna mambo fulani vile vile lau yatakusanyika basi huwa ni akad, yani kuingia kwake peponi ama sifa kama ile ya kuingia peponi mtu kama huyu kwake yeye huwa ina nguvu, ambapo mambo manne haya kwa jumla kwa pamoja yanampelekea Muislamu kuingia peponi, lakini vile vile furada yakiwa moja moja lenyewe peke yake likiwa ni jambo moja, yote ukiangalia katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ukiangalia katika Qur'ani, ukiangalia katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, utakuta kila moja peke yake linatosha kwa Muislamu kuwa yeye ni katika watu wa peponi. Ukiangalia jambo la kwanza alilouliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man asbaha minkum al-yawma saima, ni nani aloamka katika nyinyi kwamba leo amefunga? Hili ni jambo la saumu. Jambo la saumu lenyewe ni jambo ambalo kwamba limekuja na fadhail nyingi, ni jambo ambalo kwamba ni zito katika Uislamu. Saumu lahu makana aliya, makana adhima, lina mahali kubwa na lina daraja na lina thamani kubwa jambo la saumu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ndefu ambayo kwamba iko katika Suratul Ahzab akituambia kwamba innal muslimina wal muslimat, aya ni ndefu mpaka mwisho akituambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, was-saimina was-saimat wal-hafidhina furujahum wal-hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, kwamba wasaimina wasaimati, katika wengi ambao kwamba wametangulia vile vile na wanaofunga katika wanaume na wanaofunga katika wanawake, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wanaohifadhi tupu zao wanaume na wanawake. Mwisho wa aya Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia watu hao a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hao amewaandalia ajri ambayo kwamba ni kubwa, amewaandalia ajri ambayo kwamba ni adhim, amewaandalia malipo ambayo kila Muislamu siku hiyo atatamani awe na yeye katika yale makundi ambayo kwamba yametajwa katika aya kama hii, na yote ni malipo ambayo mwisho wake ni kuingia peponi. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe ni waja ambao tutaingia katika makundi ya watu ambao wataingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine yasema, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliyah. Aya iko katika Suratul Haqa. Kulu, kuleni, washrabu, na munywe, hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliyah, yani hayo au hiyo ni pongezi na hiyo ni bishara kulingamana na yale ambayo kwamba mumeyaacha katika dunia, yani basamatul ibada, manake athari za ibada ambazo kwamba mmezifanya katika dunia.
Kwa hiyo kulu washrabu, kuleni na munywe. Wanazuoni wakitafsiri aya hii wamesema kwamba aya hii wataambiwa wale waliokuwa wakifunga. Maneno haya yatufahamisha kwamba neno la saumu ambalo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliuliza kwamba man asbaha minkum al-yawma saima, ni nani katika nyinyi ambaye ameamka hali ya kuwa amefunga? Jambo la saumu peke yake ni jambo ambalo kwa pekee linaweza kupelekea Muislamu kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuingize sote. Ukiangalia jambo la pili, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akiuliza faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, ni nani katika nyinyi leo ameshindikiza janaiza? Saidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akisema kwamba mimi ya Rasulullah, mimi ndio nimefanya amali hiyo. Sasa tuangalie amali hii baada ya kuwa kwa majmuu zikiwa nne zampelekea Muislamu kuingia peponi, utaiona janaza kuifuata peke yake yenyewe ina ajiri kubwa na inaweza kumpelekea Muislamu ikawa yeye Muislamu kama huyu ataingia peponi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama atuambia man shahida aljanazata hatta yusallia falahu qirat wa in shahidaha hatta tudfana falahu qiratani. Yoyote ambaye kwamba katika Waislamu atashuhudilia janaza mpaka janaza kama ile aiswalie, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asema mtu kama huyu atapata thawabu ambazo kwamba kiasi yake ni qirat. Lakini lau atakaa baada ya kuswaliwa hata tudfana, mpaka janaza kama ile iwe ni imezikwa na imemalizika, huyu ataongezewa thawabu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema falahu qirataini, mtu kama huyu atapata qiratani, qirat mbili. Masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim wakamuuliza, ya Rasulullah, famal qirat, hii qirat ambayo kwamba tueleza ni nini? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia kwamba huma mathalul jabalaini alazhimaini, qirat ni mfano wa jabali kubwa. Kwa hiyo qirat mbili ni mfano wa majabali mawili makubwa. Hapa tunaona manake sifa ya mtu ambaye kwamba anafuata janaza, ima aiswalie, ima aifikishe mpaka mwisho, aizike, kuonesha kwamba jambo la kufuata janaza ni jambo kubwa, kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kutuonesha uzito wa janaza, asema kwamba idha raaitumul janazata faqumu laha hatta takhlufakum au tuda. Yani uzito wa janaza na thamani ya janaza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwamba idha raaitumul janaza, wakati wote mtakapokuwa mwatembea katika njia zenu, mwatembea katika barabara zenu, mwapita katika vichochoro vyenu, yoyote katika nyinyi atakayeona janaza, basi faqumu laha, isimamieni janaza kama ile, hatta takhlufakum, mpaka iwapite, halafu ndio mwende, au tuda, ama pale mulipo iwe janaza ndio imefikia mwisho iwekwe, basi na wewe waweza kufuata njia zako. Hii yote yamaanisha kwamba jambo la janaza katika Uislamu na kufuata janaza ya Muislamu ni jambo kubwa na ni jambo zito ambalo kwamba peke yake laweza kupelekea ukawa ni mtu miongoni mwa watu wa kuingia peponi, kama alivyotuambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, falahu qirataini, mtu kama huyu atapata qirati mbili. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akauliza, faman aada minkum alyawma au man at'ama minkum alyawma miskina, ni nani katika nyinyi ambaye kwamba leo amelisha maskini? Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasema mimi. Hebu tuangalie vile vile jambo la kumlisha maskini peke yake lina athari gani? Je, linaweza kuwa ni sababu ya Muislamu kuingia peponi ama haliwezi kuwa? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ndefu mwisho asema, wasilul arham wa at'imu at-ta'am wa sallu bil-layl wan-nasu niyam. Wa at'imu at-ta'am, na mulishe chakula kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu hawa watu ambao kwamba wanalisha chakula kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala wanawalisha maskini, wanawalisha mayatima, wanawalisha watu ambao kwamba ni wazito, manake hawana wepesi katika maisha yao. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hapa tuambia kwamba huyu ambaye kwamba atakayelisha chakula, wasilul wa at'imu at-ta'am, lisheni chakula, wasilul arham, na muunge kizazi, wasallu billayl wannasu niyam, na muswali usiku hali ya kuwa watu wamelala.
Tadkhulul jannata bisalam, mutaingia katika pepo kwa amani. Kwa hiyo unaona kwamba jambo la kulisha chakula peke yake nalo ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kupelekea wewe Muislamu ukawa ni mtu wa peponi. Tukimalizia jambo la mwisho, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliuliza, faman ada minkum al-yawma maridha, ni nani katika nyinyi leo alizuru mgonjwa? Saidina Abubakar akasema kwamba ni yeye. Jambo la kuzuru mgonjwa, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam atueleza kwamba idha ada almuslimu akhahu au zarahu qala Allahu azza wa jalla tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta fil jannati manzila. Yoyote ambaye kwamba anamzuru mgonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akimwambia mtu huyu kwamba tibta, wewe mwenyewe umekuwa mzuri, wa taba mamshaka, na mwenendo wako huu umekuwa mzuri, watabawata fil jannati manzila, na vile vile kwa kuzuru mgonjwa huku umetengeneza maskani yako na umetengeneza nyumba yako katika pepo. Kwa hiyo mambo haya manne yakikusanyika kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yanakuwa na uzito zaidi kwa mtu kuwa amepasi kuingia peponi, na vile vile kwa sababu kwamba mambo haya yenyewe kila moja ni miongoni mwa mambo ambayo yanampelekea Muislamu kuingia peponi. Kwa hiyo ndio yakawa kwa kukusanyika kwake yanakuwa ni sababu ya kumuingiza Muislamu peponi. Ndugu mtazamaji, miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni kufunga na kuzuru janaza na kulisha chakula na kuzuru wagonjwa. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum.
لما